Tumerejea tena mtazamaji, na hapo awali nilikufahamisha tutakuwa na wageni kutoka Chuo cha Sanaa na Mawasiliano ambacho kinajishughulisha na film production, uandaaji wa filamu. Nafikiri niko sahihi nikisema filamu. Na tutazungumzia mambo mbalimbali kuhusu chuo chao, kozi ambazo wanazitoa chuo chao na mafanikio ambayo wamepata kwa kuwa wamefanya production ya documentary inaitwa Pearl Boxer, na imeshika nafasi ya Best School Film katika mashindano ya ZIFF. Mengi zaidi utapata kuyasikia hapa hapa. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Karibu sana mzee wangu.
Asante bwana.
Watu wangependa kufahamu kwanza jina lako.
Napenda kufahamu,
Majina yako.
mimi naitwa Ngalimecha Ngahyoma, ni mkurugenzi wa pale chuo ulichosema cha Sanaa na Mawasiliano, kwa Kiingereza tunaita Institute of Arts and Media Communication au kwa abbreviation ni IAMCO.
Ndio. Karibu sana. Okay.
Yeah.
Na hapa?
Mi naitwa Amin Sued. Mimi ni mwalimu katika chuo cha Institute of Arts and Media Communication. Vile vile ni mwandaaji wa filamu na cameraman pia.
Okay. Sasa, vyote vya kwako. Na pale kaka?
Mi naitwa Asimwe John, ni mwanafunzi katika chuo katika IAMCO na pia ni cameraman, nafundishwa na brother hapo.
Okay, utatuonyesha mautundu tukimaliza hapa.
Yeah. Haina shida.
Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Naam, sasa chuo chenu kinajishughulisha hasa ni sawa? Mimi naweza nikaelewa kwa sababu wote tuko hapa mbele ya screen, film production, tengeneza documentary, lakini kwa mtu ambaye yupo nyumbani, yeye anatutazama sasa hivi, hana uelewa wowote na masuala ya film production. Chuo chenu kinajishughulisha na nini hasa? Tukianza hapo na mkurugenzi.
Chuo chetu kwa kweli naweza kusema ni katika vyuo vichache hapa nchini ambavyo vinafundisha uandaji wa filamu, mafunzo ya filamu, na sio vichache, naweza nikasema ninavyovijua mimi vipo viwili au vitatu, lakini katika ngazi ya diploma na certificate, stashahada na ashahada, nadhani kuna vyuo viwili tu, kingine kimeanza juzi juzi tu hapa. Sisi tulianzisha chuo kwa madhumuni ya kuwafundisha vijana. Tuliona kwamba kuna wengi wanafundishwa katika mambo ya uandishi wa habari na utangazaji. Sasa eneo hili la filamu lilikuwa na kama ombo hivi, lipo wazi lakini watu katika jinsi Tanzania ilivyokuwa inazidi kupata televisheni zinaongezeka na nini, kukawa na mahitaji katika uandaji wa filamu. Uandaji wa filamu tulikaanza kuona kwamba kwa kweli watu wanajitahidi kwa kutazama filamu za nje na kuweka maudhui yale katika uandaji wa filamu ambazo tunaziandaa. Sasa tuliona kwamba hata uwezo na ujuzi wa kupiga picha kwa Watanzania ulikuwa bado hauendani na mahitaji, hasa malengo ya kutengeneza filamu. Tukasema kwamba watu wanakosa weledi, ujuzi na mafunzo. Filamu ni elimu pia. Huwezi ukasema kwamba naweza kupiga picha. Sawa, utachukua kamera utapiga picha, lakini namna, kuna miko fulani fulani ambayo lazima katika uandaji wa filamu uielewe na kwa kutumia kamera. Sasa sisi tuliona kwamba tuanzishe chuo, tuwafundishe hawa wanaopiga piga harusi humo nje mitaani au picha ndogo ndogo humo mitaani, waweze kujua ujuzi, waweze kupata ujuzi wa kutengeneza filamu. Na unaweza kupata ujuzi huo kwa kusoma. Hatuwezi kukataa, hakuna ubishi, kusoma ni kitu cha lazima.
Ndio.
Lazima usome. Unaweza kujua kupiga picha, kufanya nini, lakini kupiga picha kwa sababu fulani, kwa nini, lazima uwe umesoma pia. Hata ku act, kuigiza.
Tulikuwa na nani wa Kaole nani walikuwa naigiza vizuri na nini sivyo, na ndio waliokuwa wameanza katika kuingia kuigiza katika mambo ya filamu pia. Na wengi walianzia huko, lakini vile vile utaona kwamba uigizaji wao bado haujafikia kipimo cha uhalisia kizuri cha kuweza kusema kwamba wao wanaweza kuingia katika soko la kimataifa. Kwa hiyo lengo letu kwa kweli sisi ni kuwaweka vijana katika kujua uandaaji wa filamu, kutengeneza filamu bora zaidi, filamu zetu ziingie katika soko pia katika ubora, katika mashindano kama tulivyoona hii hali hii tulivyoweza kwenda. Kwa hiyo tunaamini vijana wengi wakishaanza kupata uweledi wa namna hiyo, filamu zetu zitakuwa bora.
Bora.
Na nashukuru sana kwamba hapa Azam mnao watu wote vijana waliosoma pale wapo, nadhani mnawaona utendaji wao ni mzuri, ni mzuri na ni watu wa kutegemewa.
Okay.
Yeah.
Nitarudi tena kwako sasa, nije kwa mwalimu.
Naam.
Mwitikio sasa wa wanafunzi ukoje? Sasa mshatangaza hiyo fursa kwamba mnatoa elimu kwa watu kuweza, ni yote tu katika mapenzi mema ya kuisogeza gurudumu la filamu mbele.
Naam.
Mwitikio kwa wanafunzi ukoje? Wana behave vipi? Wanalipokeaje?
Okay, kwanza tuanze na idadi ya watu wanaokuja kusoma filamu hapa Tanzania. Tunaweza kusema kwamba idadi ni ndogo mno. Kwa sababu kwanza kuna issue ya kuwa hadhiri kwamba kuna umuhimu wa kusoma filamu. Mtu anaweza akasema kwamba naweza nikachukua kamera, nikaenda nikapiga kama wanasema Mr. Ngahyoma maharusi, na kipaji, ama nitaangalia hapa na pale nitajifunza.
Au mimi sina kipaji tu bwana.
Kwa hiyo watu wanaokuja shuleni ni wachache, lakini hawa watu wanaokuja shuleni wachache inaonyesha kwanza ule uelewa wa umuhimu wa kusoma filamu, na mwitikio wao ni mzuri kusema la kweli, kwamba ukiwapa elimu ambayo ina naweza kusema na mashiko ya kimataifa, sawa, kama wanavyoona filamu za nje, namna wanavyotumia kamera, namna wanavyofanya lighting, namna wanavyofanya sound, script, unakuta wanafunzi wanakuwa na mwitikio mzuri, na inawasaidia pia wao kuwa na naweza kusema curiosity ya kutaka kujifunza zaidi, kwa sababu wanajua kwamba hatuwezi kubaki pale pale tulipokuwa zamani, lazima tujitahidi kusonga mbele. Na wanaona sasa hivi kila mtu yuko aware kwamba filamu, yani kwa sababu watu wanaenda cinema, na cinema zipo nyingi sasa hivi, mfano Dar es Salaam hapa, na wanaangalia filamu zao nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo mwanafunzi anakuja pale kwa lengo la kutaka na yeye awe na quality ile ambayo anaiona kwenye filamu hizi za nje. Kwa hiyo kiufupi ndio tunachojitahidi kuwapa wanafunzi pale shuleni. Yes.
Performance ikoje, maendeleo yao sasa? Mnawapa elimu, maendeleo yao.
Maendeleo yao naweza nikasema ni mazuri. Mimi nimeanza kufundisha pale mwaka jana, mwezi wa 7 baada ya chuo kumaliza chuo.
Okay.
Kwa hiyo mpaka sasa tumeweza tumegraduate na darasa moja mpaka tangia nilipofika, na tumeweza kufanya filamu, na filamu ambayo tumeifanya kama unavyojua tumeweza kushinda tuzo ya ZIFF.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba participation ya wanafunzi imeweza kuwa ni nzuri na positive kiasi kwamba wameweza kushinda tuzo na shule imeweza kushinda tuzo. Kwa hiyo ni kazi ya wanafunzi definitely, yes.
Ni kazi ya wanafunzi. Okay. Sasa mnatoa tu mafunzo ya kutumia facilities, kamera na nini, mtu akae engo gani, ama pamoja na mafunzo ya uigizaji?
Of course mafunzo ya uigizaji yapo na katika filamu of course lazima ujifunze mambo mengi zaidi ya kamera. Kwa hiyo lazima ujifunze directing, sawa, uongozaji, kuna producing, kuna masuala mazima ya cinematography ambayo sasa ndo kamera na lighting, kuna sound, kuna script writing, kuandika script, na mengineyo mengi of course, ikiwemo public relation na advertising, kwa sababu ni muhimu after all.
Yeah.
Kama utatengeneza filamu inaenda wapi?
Yeah.
Unaitangazaje filamu yako ili iweze kufika inapotakiwa kufika? Kwa sababu at the end of the day, pamoja kwamba ni sanaa, vile vile ni biashara. Mtu lazima at the end of the day ukitengeneza filamu upate chochote kitu kutokana na filamu ambayo utatengeneza.
Upate chochote kitu. Na mna kozi ngapi pale?
Yeah. In total tuna kozi 10 mpaka sasa, si ndio? Of course nyingi ni za filamu, lakini chache ni ambazo ni general, tunasema general studies ambazo zipo katika kila level ya stashahada na shahada. Yeah.
Nije kwako mwanafunzi. Kameramani. Ehe, sasa wewe pale unasoma kozi gani chuoni?
Yeah, nilikuwa nafanya TV production na film production.
Okay.
Yeah.
Na sasa uko mwaka
No, nime graduate.
umegraduate.
Yeah.
Kwa hiyo ni kumbe usha graduate sasa hivi.
Yeah, na hii ndo ilikuwa project yangu ya mwisho. So ndo tumeweza kupata tuzo.
Hongera sana.
Yeah.
Ndio hili darasa ambalo limepata tuzo.
Ndio.
Okay.
Yeah.
Wewe kabla hujaingia chuoni, mtazamo gani ulikuwa nao sasa wakati ndo unaingia kwamba naenda chuoni, naenda kusoma film production?
Yeah.
Picha gani ulikuwa unatengeneza kwamba huku nyuma before walikuwa watu tunataja wasanii wakubwa watu kama kina JB, kina nani walishaanza kutengeneza movie, kina Riyama, kina Mona Lisa, tunawatizama kila siku.
Yeah.
Lakini ulikuwa unapata picha gani kwamba huku nyuma production tulikuwa zinatengenezwa hivi, mimi naenda kukutana na nini, yani kilichokuwa kinakufanya uwe na hamasa ya kwenda chuoni?
No, yani kitu ambacho kwanza kilinifanya nikasome ni kwa sababu nilikuwa nafanya before.
Before.
Nilikuwa nafanya lakini nilikuwa nafanya very local yani. So hizi ndo tunaita Bongo Movie na nini, nimefanya lakini nikasema no. Kwa nini yani kila siku tunafanya vitu vibaya?
Okay.
So kila unapojaribu kulinganisha vya watu na sisi unaona no. Nikaamua kwenda sasa kusoma. Yeah, nashukuru Mungu sasa hivi tumeweza kuproduce hiyo kazi ambayo ime meet quality ya hata tumeshinda na ZIFF, yani ni quality kubwa, watu wameikubali na nini. So yani saizi at least naona
Unamwelezeaje Asimwe wa kabla na sasa?
no, sasa hivi Asimwe mwingine kabisa, yani ni hatari tupu.
Ehe.
Sasa hivi niko vizuri sababu najua vitu vingi sana jinsi ya kuandaa na nini, kwa sababu before sisi tulikuwa tunafanya filamu tu kunakuwa tuna mwongozo tu na nini, lakini kuna vitu vingi sana tulikuwa hatuvifuati yani. So kuna vitu nimekutana navyo ni vigeni kabisa ambavyo watu hawafanyi. So kuna kitu kama pitching.
Ndio hivyo ambavyo unakuwa unavitaka.
So kabla ya kufanya filamu lazima muandae treatment. Ya kwenye treatment yenu kutakuwa na crew members, kutakuwa na synopsis, ya kutakuwa na budget. So utachukua ile budget na ile treatment kwa ujumla, unatakiwa ufanyie pitching kwa executive producer so that unaweza ukapata fund na nini, vitu kama hivyo, jinsi ya kuandaa script vizuri na nini. So sisi hatuwezi, yani tulikuwa mwanzo huko daftari mnachukua counter book linaandikwa linaandikwa, so mkishafika location, anasoma huyu faster faster, unasema tu ampe, yani hata hatukuwa tusemi queue, unasema mpe key unajua.
Anajua Mungu.
Kwa hiyo vitu kama hivyo. So namshukuru Mungu nimepata vitu vingi sana yani, sana sana.
Kwa kuwa umetokea kutengeneza movie huku tunasema mtaani, kabla hujakwenda sasa kwenda kumaster vizuri.
Yeah. Yeah.
Kikubwa ambacho hata katika baadhi ya wasanii tukizungumza nao hapa huwa wanaogopa kitu budget tu. Kumsikia akizungumzia kwamba nataka mwandishi mzuri wa script, kwamba tusitoe boko kwenye subtitles, yeah?
Yeah. Yeah.
Akwambii anaogopa matumizi ya lugha, hakwambii anaogopa uhusika watu wasije waka zuzuka, labda mtu auvae, yani kuwa na muhusika alo kamili. Watu wanaogopa budget. Unadhani kwa nini?
No, labda watu wanaogopa budget kwa sababu hawajui jinsi ya kupata watu wa kufund film. So unapofanya kitu very professional, ha? Ukaandika vitu vyako vizuri, then ukaenda ukamwadisia mtu ambaye atakuwa executive producer, anaweza akafund. So shida yetu sisi tu ni kwamba mtu anafikiria ukifanya kitu kikubwa kwa kutumia pesa yako. No, kuna watu wapo wengi wana hela nyingi, lakini shida sisi hatujui jinsi ya kupata hiyo hela yani. Lakini kwenye film kuna hela nyingi, kuna watu wengi. So sisi tumeenda tu ZIFF, lakini tayari tumekutana na watu ambao wanatuambia no, mkiwa tayari kufanya hiyo film, sisi tutafund. No.
Kwa sababu tayari washaona mwanzo.
Yeah, kwa sababu wameona na nini. Sasa watu hawajui jinsi ya kufanya yani hivyo vitu. Vitu vina njia ndefu kidogo hivi ambayo inataka mtu kidogo uwe very bright yani. Mtu hawezi kukupa tu labda dola 200,000, dola 300,000 ufanye, yeah, wakati hamna kitu chochote ambacho umemconvince nacho yani.
Alafu hajui zitarudije.
Yeah.
Mkurugenzi, kwa kawaida filamu inatakiwa ichukue muda gani mpaka kuwa tayari? Tunaanzia from the root, kwenye mzizi mpaka mti Kustawi inatakiwa ichukue muda gani? Maanake labda nadhani hiyo elimu hiyo itawasaidia wengine.
Niweze kusema tu kwamba ni aina ya movie unayotaka kutengeneza pia.
Okay.
Unaona? Unaweza kutengeneza filamu ndani ya wiki moja ukamaliza. Lakini unaweza kutengeneza filamu mwaka mzima hujamaliza na nini. Kwa hiyo inategemea theme yako, kitu unachotaka kukiandaa.
Tudadavulie hapo kidogo.
Kwa hiyo katika filamu kuna hatua ambazo lazima uzipitie. Kwa mfano zingine alizosema kuanza lazima uwe na kitu ambacho unasema safari hii kuna kitu hiki nataka kukiandaa. Una hadithi yake, idea umepata, unaiweka katika hadithi, unaiandika vizuri.
Tunasema idea.
Ukishaiandika, lakini umeandika katika mfumo ule tunasema wa zamani wa kama narrative story, ni hadithi. Lakini sasa nataka uandike script ya filamu. Kitu ambacho tunakisahau kwamba script ya filamu unaona picha, huoni maandishi. Watu wengi tunasoma maandishi, baada ya kuziona zile picha, unapoandika ile picha unaiona hasa itakuwaje, na unaweza kuitengeneza vizuri. Ukishamaliza kuandika hiyo script yako na nini na kuziona picha, ndipo sasa unajaribu, tunasema unajaribu kuuza ile kupitch, kwenda kwa watu wanaweza kujaribu nani anaweza kunisaidia kufanya kunipa budget katika budget ya hiyo. Ukishatengeneza budget yako, unaandaa, unaita watu wawili, watatu, wanne, watano, unajaribu kuwaeleza, jamani, mimi na filamu hii, hadithi yangu ni hii na script yangu ni hii, na nadhani nataka kuitengeneza filamu. Baada ya hapo mkishajadiliana, labda utamuinterest, kuna mtu atakuwa interested, atapata nani, atasema njoo tuzungumze, hiyo kitu mimi nadhani naweza nikaichukua, ni nzuri, lakini tukubaliane hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa katika hayo pia kuna matakwa ya yule anayekusponsor pia, na yenyewe lazima na yeye pia uyafikirie. Usikubali kila kitu, lakini pia umfikirie na yeye atakayekupa hiyo hela, mahitaji yake ni nini. Wengi wanataka pia na wenyewe pia wapate ka publicity. Filamu hii bwana, mimi ndo nilioifund. Ni sifa pia. Hata kama hayumo katika nani, haonekani, lakini anapata sifa kwamba filamu hii nzuri na ukiipeleka kimataifa, na anajulikana, ndio executive producer wa hiyo filamu. Sisi hapa nchini kwetu kwa kweli bado hatujapata watu au makampuni ambayo yapo willing kusponsor filamu. Moja inaweza kuwa ni matatizo ya uelewa wa filamu katika soko bado haujasambaa, kwa sababu filamu wanadhani kwamba ni wewe unaotengeneza ndio mwenye hela, ambaye wewe unaopiga lazima utoe hela yako. Hapana, kama alivyosema Asimwe hapa kwamba lazima kuwe na watu ambao wanakuwa na hela wa influence waweze kuja kusaidia kutoa kuinvest katika hela, kwa sababu Azam kama ingekuwa ni Azam hivyo hivyo kwa mfano, bila kupata msaada wa watu pia sidhani kama mngeweza kunani.
Wawekeze.
Kwa hiyo lazima kuna watu wanaoingiza hela katika production fulani fulani, na hawa ni watu wa kuwaelimisha, ambayo ni kazi ambayo inatakiwa iwe kubwa sasa hivi, kuelimisha Watanzania wenye fedha kwamba wafanye investment fulani fulani katika filamu hapa Tanzania.
Sawa sawa. Na ulituambia kuna aina za filamu kwamba kuna mwingine anaweza ndani ya wiki tayari ashai release, mwingine kwenye mwezi ashai release, mwingine kila baada ya miezi 6 yeye anatoa filamu. Kuna aina ngapi za filamu? Labda kwa ufupi.
Zipo hizo, zipo drama, zipo soaps, zipo hizo tunasema documentaries. Sasa zote hizi zina muundo na taratibu zake. Na vile vile sisi wengi hapa, wengi kwa mfano kama ukienda kwenye mabongo Bongo Movie, wao wanaandika movie za ni drama ambazo ni maigizo, story za maisha ya kawaida, lakini vile vile hawachokonoi katika zile filamu wanazozitengeneza, hawachokonoi undani wa uwezo kupata kama Hii filamu kwa kweli ina conflict za aina fulani na nini.
Yeah.
Sisi filamu zetu zinakwenda hata kama ni conflict ambazo ni zetu tumezizoea,
Kila siku.
hatuna ule ubunifu wa kuzigeuza zile conflict kuwa kitu fulani ambacho kitakufanya wewe unaoitazama pia unasema ah, unaona. Lakini ukishaiona picha zetu za Bongo hapa, mara nyingi utakuta zinakwenda, tunazisema zinakwenda kama mstari, unaona, hazina zile
Panda shuka, panda shuka.
kwamba unakwenda unakaa mtazamaji anastukia, he, unaona, au unakaa on your toes.
Imeisha.
Sisi za kwetu hazipo hivyo. Sasa na hii unaweza kuipata tu kwa kujifunza, unaona, kupata kitu gani ambacho nakigeuza hiki ili nikifanye kiweze kumvutia mtazamaji, akitazama na hii story anaona hapa hata mimi ningeweza kunaniwa.
Okay.
Au anasema, anamtazama yule mchezaji pale, anasema mwisho wake huyu atakwenda atakapofika pale atakuwa hivi, lakini unajikuta unageuzwa mawazo, jinsi director alivyo direct vile picha na nini, anakuta tofauti na jinsi ulivyowaza, ndio utamu wa picha unavyokuja. Kitu kingine ndio unakuja hapo.
Okay. Mwalimu, kwa ufupi, kwa nini unadhani hakuna umoja katika kutengeneza movie ambazo tunazoziona sasa hivi?
No.
Maana labda tusali sasa ili chimbuko ambalo la kina Asimwe na wengine wanaokuja lilete mapinduzi. Lakini nadhani kwa nini so far hakuna umoja katika huyo huyo ndo director, producer, script writer, mtu wa sound, yeye ndo engineer, yeye ndo everything in one.
No.
Unadhani kwa nini shida iko hapa, mtu anakuwa kila kitu
Okay, kuna shida nyingi na of course nita highlight moja baada ya nyingine.
mmoja?
Ya kwanza ni budget. Ili uwe na crew ambayo iko detailed, yani uwe na director, uwe na cinematographer, uwe na sound, etc., producer, lazima uwe na budget ya kutosha ya kuwalipa hawa watu, kwa sababu at the end of the day, kama nilivyosema, pamoja kwamba ni sanaa, lakini vile vile ni biashara na ni kazi. Na tatizo lingine sasa linakuja kwamba kuna tatizo la ubinafsi na kwamba mtu anataka credit iwe ya kwake peke yake, lakini kwenye filamu hamna kitu kama hicho. Yani director at the end of the day ni mwongozaji, lakini bila watu wake wote kule chini, yeah, including you anayemuongoza.
Atamuongoza nani?
Kama hamna actors, director hana, ama actors kama sio mzuri, hata kama director ni mzuri kiasi gani, kama hana actors wazuri, filamu yake haiwezi kuwa nzuri. Unajua, kwa hiyo at the end of the day watu walioko chini ni muhimu kwa director, lakini anaona unajua kama nikimhusisha mtu fulani ama cameraman kama yuko vizuri sana, watu watachukua credit, wasema okay, jamaa ndo ameshoot hii filamu, lakini hatuelewi ile collaboration spirit, sawa, ile spirit ya umoja ambayo ipo kwenye filamu mfano za Hollywood, Bollywood na sehemu nyingine. Kwa hiyo kuna issue pia kama nilivyosema ya ubinafsi. Kwa hiyo at the end of the day, yani nitoe tu mfano, kwa mfano kwenye filamu yetu, sawa. Yani mwanafunzi yoyote miongoni wale wanafunzi 14 ambao tulikuwa nao wangeweza kuwa waongozaji. Issue ni kwamba unaangalia nani unaweza ukadelegate akaifanya hii kazi bora zaidi. Unaona? Kwa hiyo tukadelegate kazi tofauti tofauti kutokana na uwezo wa wanafunzi kwa mfano.
Yeah.
Kwa hiyo Bwana Asimwe akawa mwongozaji, mwingine akapewa sound, mwingine akapewa kamera, mwingine akapewa na vinginevyo. Yani kuna stages nyingi ambao of course ukiangalia filamu mwishoni unaona zile credits za kwenye filamu, gaffer, grip, vitu vingine ambavyo hatujawahi hata kuvisikia kwenye tasnia ya Bongo movies.
Yeah, sure. Masikio yetu ya Bongo.
Kwa at the end of the day, kama mwalimu nilichokuwa najaribu kufanya ni kuwafundisha wanafunzi kinachoitwa hierarchy. Sawa, yani mpangilio wa kwenye filamu. Yes, definitely. Kwamba lazima kuwa kuna mwongozaji, kutakuwa kuna cinematographer, gaffer, grip, sijui mtu wa sound, mtu wa production assistant, sijui DIT na vinginevyo. Na of course at the end of the day unawafundisha kwanza huyu DIT kwa mfano ni nani, executive producer ni nani, director ni nani, anafanya kazi gani. Na ukiwa nao kwenye set sasa, sio kwamba mnafanya tu filamu, lakini inakuwa pia ni darasa humo humo. Kidogo atajifunza kuhusu directing, hata kama sio director atajifunza kidogo huku, pia atajifunza kidogo lighting kidogo na vinginevyo. Kwa hiyo yes, at least asiache, kwa sababu at the end of the day hii ni graduation film.
Alisa siachwe.
Akitoka pale anatakiwa awe na uwezo wa kwenda kutengeneza filamu yake.
Ama yule ambaye yuko kwenye set pale awe aware kwamba piga picha leo kakosea kuweka kamera.
Yes, na kwa nini amekosea?
Leo
Yani just not kukosea, kwa nini amekosea?
no, okay.
Au kama amepatia, kwa nini amepatia? Kwa hiyo uzuri ni kwamba it was both a film set na a class, kwamba ilikuwa ni set na vile vile ni shule, kwamba wanafunzi wanapata kujifunza At the same time huku anatengeneza filamu.
Sawa sawa. Okay. Mtazamaji, tumepata mawili matatu. Ni shule tosha hapa. Niko na mwalimu, niko na mkurugenzi, mtu alobobea kabisa, na tuko na mwanafunzi ambaye amegraduate. Yapo mengi ya kuchota kutoka kwao. Tupate mapumziko mafupi. Tukirejea tutaangazia hii documentary film yao ambayo imeshinda tuzo ya ZIFF. Tumerejea tena, ni baada tu ya mapumziko mafupi, na kwa nini tupoteza wakati sasa tuangalie kwa ufupi tu hii filamu yao ambayo imeshinda tuzo ya ZIFF inaitwa Lulu the Pearl Boxer. Ni kipande kidogo tu cha trailer ina kutia hamasa ya kutamani kuendelea kuangalia zaidi. Tutarejea hapo tena. Sasa hivi tuzungumze na Asimwe. Unadhani kwa nini majina ni yale yale kila siku kwenye movie? Labda tuhitajia hata hapo kwenye Lulu the Pearl Boxer tungemuona mtu fulani ama dada fulani, umeona? Amekuwa mtu ambaye sura ngeni kabisa. Unadhani kwa nini kwenye movie zetu tunafeli majina ni yale yale yale? Kabla tujaendelea.
Nadhani tu ni watu tu kutojua, na shida kubwa tu kwa sababu anayetengeneza movie ndo anayetaka kuonekana.
Okay.
Star yule ambaye mwenye hela yake akitoa hela yake yeye ndo anataka aonekane, kitu ambacho sio sawa. So sisi tulikuwa na machaguo mengi sana, tulikuwa na vitu vingi sana vya kufanya. Lakini tukaamua tufanye ya huyu mdada, hajulikani, ni bondia kweli, ameshinda na nini, lakini hajulikani.
Okay. All right.
Lakini mwisho wa siku kwenye filamu sio tu unajulikana au nini, ano, nini unafanya ndio cha muhimu. Watu sio lazima, yani watu hawataki kuona sura yako wewe, tumeshakuzoea. So tuone tu sura yako kwa sababu tunaijua, hata kama unafanya vibaya, no. Sisi hiyo hatuna. Yani tunachotaka ni tuone mtu anafanya kitu kizuri.
Okay.
Yeah.
Sasa tuizungumzie filamu hii Lulu the Pearl Boxer. Maana nitaka jibu kama hilo kwanza, alafu ndo tuelekee kwenye filamu. Wazo lilitoka wapi? Ilikuwaje mpaka mtu na draft Lulu the Pearl Boxer atakuwa ni mdada, tutafute kabisa ni mwanandondi, pengine anajua tayari skills na vitu kama hivyo, ana ujuzi na story ilivyoandikwa, labda kulikuwa kuna subtitles. Ilikuwaje story ya Lulu?
Okay, ngoja tuelezee kabisa process tuliyoitumia mpaka tukafika.
Yes.
Tunaanza kitu kinaitwa brainstorming. Kabla hujapata idea concrete, yani ambayo inafaa kutengeneza filamu, lazima brainstorm. Mnakaa mnasema okay, turushe idea nyingi tuwezavyo, tutaka tutengeneze filamu ya hii kitu, filamu ya kile, filamu ya kile. Alafu baada ya hapo mnaanza kuondoa zile ambazo mnaona kwa time frame mliokuwa nao, kwa muda mliokuwa nao hamtoweza kufanikisha. Kwa hiyo inawezekana labda budget yake ni kubwa sana, ama itachukua muda mrefu kuiandika. Kwa hiyo tukaondoa ideas nyingi, na moja ambayo ilibaki sasa ndio ya Lulu, kwamba ni documentary at the end of the day, kwamba ni uhalisia wake. Yeye ni bondia, anaenda anapigana gym, anakimbia kila siku asubuhi, kwa hiyo ni maisha yake. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kwenda kama vile kumfollow, unamfuata tu, una document yale maisha yake. Kwa hiyo at the end of the day tulivyo brainstorm tukapata hiyo idea, tukaandaa kama Asimwe alikuwa anasema issue ni kitu inaitwa treatment. Kwa hiyo katika treatment of course unaandika, kwa sababu documentary huwezi kuandika script, yani hamnaga script ya documentary, kwa sababu at the end of the day hutojua namna atakavyojibu yule anaye, lakini mtaandika maswali mtakayouliza, Mnategemea vision general ya ile documentary itakuwaje. Alafu tukafanya pitching shule kwamba okay, wanafunzi pia wajifunze namna ya kupitch. Yani kupitch basically ni kama vile kuitangaza filamu yako kabla haijatengenezwa ili upate funding. Kwa hiyo baada ya hapo tukaandaa budget vile vile, na nitoe pongezi kubwa sana kwa wanafunzi wangu, niseme tena kwamba waliweza kufinance filamu yao wenyewe. Of course tunaongelea tusifinance filamu zetu wenyewe, lakini pia katika kuwafundisha uchungu ule unajua at the end of the day ukisema okay shule itoe funding yote itakuwa haina maana, lakini ili mwanafunzi ajue kwamba okay ni kitu painful na asi overspend.
Wa kazi yako,
Kwa unapanga budget, chakula itakuwa kiasi fulani, equipment itakuwa kiasi fulani, transport na kila kitu, yani kila kitu kinakuwa detailed. Kwa at the end of the day tukaweza kufanya hiyo filamu, tulishuti kwa ndani ya siku 2, na yani schedule yetu ilikuwa very tight. Tunaamka asubuhi mapema saa 11 alfajiri ili tuende Coco Beach, sijui tuende wapi, tuende kwenye gym tukashoot, na anapita kabisa shambani kwake, shambani, sorry, sokoni anapouza.
maeneo ambako Lulu anapita. Okay.
Of course ana shamba lake, lakini tulienda kwenye anapouza matunda yake mwenyewe kwa sababu ni mjasiriamali pia, na sehemu ambazo anafanya mazoezi yake.
Sawa sawa.
Kwa at the end of the day tuliweza kushoot ndani ya siku 2. Of course kitu kirefu zaidi kilikuwa ni editing.
Okay.
Kilichukua almost 2-3 weeks. Ni filamu cha dakika 5, lakini kupata ile story unayoitaka kwa sababu una material almost za dakika 40. Anavyojibu maswali, una material zile ambazo anafanya mazoezi. Sasa kuzicraft zikaaje mpaka iwe ni filamu ambayo ni imetulia, inachukua muda. Na ndio hapo ambapo ulipokuwa unauliza tunapokosea mara nyingi ni kwamba filamu inakuwaje tunachukua muda mfupi. Ni mtu tu anafanya pap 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 pap, unajua ana brush off.
Tumemaliza.
Lakini it takes time. Lazima tujue kwamba inachukua muda, especially editing, kwa sababu editing bana naweza nikasema ni directing ya pili, ni uongozaji wa pili. Pale sasa ndio unaicraft picha itokaje. Yeah.
Isije ikawa ni aina zile za filamu ushaongea na sauti inapita, mdomo na sauti vinapishana.
Yeah. Vinapishana, alafu of course kwa sababu kwa mfano hiyo tunaita sound sync, yani tuna synchronize sauti na video.
Synchronize.
Kwa at the end of the day unarekodi sauti pembeni kwenye sound recorder, alafu unashuti video kwenye kitu kingine. Kwa hiyo lazima pia uwe umetulia kufanya hiyo process. Of course kuna programs ambazo zinaweza zikakusaidia, lakini kama unavyosema umakini ni muhimu kwenye kila kitu, subtitling, sound, camera, color grading, unajua zile cuts zenyewe, story. At the end of the day tunasema kwamba story is key. Kama story yako sio nzuri, fanya amazing camera, amazing sound, amazing kila kitu. Kama huna story nzuri, huwezi kumkamata mtazamaji akaiangalia filamu yako kwa muda wote ambao itakuwepo kwenye screen. Yeah.
Story aliandika nani Asimwe? Maana nyinyi ndio mlikuwa wenye uchungu wenu.
No, kama alivyosema haikuwa written story. So tu tuna discuss kwamba baada ya kupitisha tutafanya documentary ya female boxer, so tukaandaa maswali, lakini mi ndo nilikam na hiyo idea kwamba tufanye female boxer.
Okay.
So na watu wengine walikuja na idea zao na idea zao, baadaye tulivyokaa chini pamoja ndio tukagundua tufanye hiyo ya Lulu the Pearl Boxer. Yeah. So mi nilikuja na hiyo idea, teacher tukakagua akapitisha, yeah, ikawa hivyo.
Na kazi ikafanyika.
Yeah.
Sasa baada ya kwenda kwanza, ilikuwaje mkaingia kwenye ZIFF?
Okay, kwa hiyo at the end of the day ukifanya filamu inaenda wapi? Lazima ujiulize hilo swali. Mnafanya tu ili iwepo, unajua uangalie nyumbani na familia, i hang out sehemu, unajua.
Uangalie nyumbani na familia.
Kwa hiyo tukafikiria why not tuipeleke kwenye festivals kadhaa.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kuna platforms nyingi, kwa mfano sisi tumetumia platform inaitwa Film Freeway. Kwa hiyo kuna festivals nyingi, of course nyingine za kulipia, zingine sio za kulipia na kadhalika. Na miongoni mwa festival ambayo nilikuwa naitamani kabla hata sijamaliza chuo na kuwa mwalimu ni ZIFF, kwa sababu ipo Tanzania, ni ya kwetu, unajua, ni ya nyumbani.
Oscar yetu.
Yeye ni Oscar yetu, ni ya nyumbani. Sasa why not participate? Na nikasikia kwamba of course Mr. Ngahyoma akawa ameniambia kwamba mwaka ambao uliopita, ambao mwaka jana walikuwa wameanza category ya film school na Tanzania haikuingiza filamu yoyote. Kilikuwa ni kitu ambacho cha kusikitisha sana.
Okay.
Kwa hiyo nikasema hii filamu ambayo tutaifanya, mimi nitahakikisha kwamba na isubmit ZIFF. Of course kuchaguliwa sio juu yetu, ni wao wenyewe wanaamua.
Yeah. Majaji.
Kwa at the end of the day tukaisubmit na wakaichukua. Na of course tukafanya screening, ilikuwa ni Jumapili ya wiki ya kwanza hiyo ZIFF yenyewe. Na At the end of the day tukashinda, yeah.
Mkashinda. Mlikuwa wangapi kwenye category?
I'm not sure total number, lakini no, films za film school zilikuwa nyingi, like more than 15 films.
Kutoka hapa hapa Tanzania.
Zilikuwa
Hapana, sio Tanzania tulikuwa peke yetu.
no, zilikuwa
Okay.
Almost kama 18.
18, 18.
Yeah.
Kutoka nchi mbalimbali.
South Africa, Ghana, Kenya,
Yeah, na Tanzania ni sisi tu.
Kumbe tunatisha.
Uganda.
Okay.
Unajua, yani it was all over Africa, yeah.
Nataka sasa mniambie ile hisia wakati ule, na watazamaji pia wapate kuhamasika. Ile hisia wakati sasa ndo pale mshindi, afu mnatajwa nyinyi. Asimwe, maana wewe ndo ulikuwa mwanafunzi ambaye ndo kazi yenu.
Ano, mimi kwa bahati mbaya ya nilikuwepo Zanzibar siku 2.
Siku mbili kabla.
Kulikuwa ya, no, siku 2 nilikaa kwa siku 2.
Okay.
So kulikuwa na siku ya kwanza ambayo filamu ikishakuwa ikionyeshwa kuna kudefend. So unaenda mbele yeah, unaenda mbele director.
Oh, kama unavyo defend research.
Mi nilienda mimi na producer. So unaulizwa maswali na nini na nini. No, yani hicho kilikuwa kitu kimoja kigumu sana kwa sababu kwanza waliokuzunguka ni wengi, alafu ni wazungu.
Kigumu sana. Kujielezea ni kipaji pia. Ukishakuwa ngozi nyeupe akakuvuruga akili.
Yeah, na ni hatari sana. So nilikwenda nikafanya hivyo na hivyo, yeah, tukadefend ikaisha. So kwenye ratiba kulikuwa kidogo na mchanganyiko. Walionyesha kwamba Jumapili ndio Jumamosi ndio watatoa hizo awards. Lakini walionyesha Jumapili kwenye ratiba, lakini wao wakatoa Jumamosi jioni. So mimi sikufika. So hiyo pressure na nini alipokea teacher on behalf.
Alipokea.
Tuhadisie hiyo pressure ilikuwaje?
Yeah.
Well, unajua bana, at the end of the day hujui kama utashinda. Unajua, yani at the end of the day, unajua watu wanadhani kama vile unapewa taarifa beforehand. No, yani ni Watanzania.
Au mmepewa favor kwa sababu nyinyi ni Watanzania na imefanyika nyumbani?
Na nilihakikisha kuuliza kwa sababu nilikuwa niko curious, of course majaji wanajulikana yani, unajua at the end of the day wakishatangaza unawajua, au kumbe hao ndio walikuwa judges. Nikakaa na judge mmoja nikamuuliza, kwa nini tumeshinda sisi? Is it because sisi ni Watanzania? Akasema hapana, filamu yenu ilikuwa ni nzuri. Anasema yani sisi we don't, hatutoi priority ama preference kwa sababu nyinyi ni Watanzania. Na hii argument ilikuwepo zamani kwamba watu wanalalamika, filamu za Tanzania hazipewi tuzo sana na nini na nini. At the end of the day quality matters. Unajua shida iko hapo kwamba wao hawaangalii wewe ni Mtanzania mara just because uko Zanzibar ni ZIFF ni ya Tanzania ni ya whatever, they don't care.
Kwa hiyo hiyo ndo shida iko hapo.
Wao wanachoangalia ni quality ya filamu. Filamu nyingi za Uganda zimeshinda na kadhalika. Kwa hiyo wakati unatangazwa pale, of course wanaielezea filamu kidogo kabla hawajaitangaza kwamba hii ndio jina la filamu. Sasa wanasema pale female boxer, unajua sasa hapo kiroho kinaanza moyo unadunda of course kwa spidi, na tukaweza kushinda yani.
Obvious.
Kwa hiyo at the end of the day unapanda pale na unatetemeka kidogo, yeah, lakini beforehand mimi nilihakikisha nitaandaa speech whether utashinda unajua hujui kama utashinda mara.
Unatetemeka kidogo, huamini. Oh yeah.
Nikaandaa ka speech pale. Kwa hiyo nilipofika pale nilikuwa niko tayari kidogo kutoa speech ambayo itafaa of course kuitangaza shule na kutoa pongezi kwa wanafunzi.
Na mlikuwa timu nzima ambayo mmeandaa ile documentary?
Ah, hapana. Kwa hiyo yani mimi nilikuwa niko peke yangu Zanzibar, yes.
Okay. Kulikuwa kama mwakilishi.
Yeah, kama mwakilishi, yeah. Kama mwakilishi, kama mwalimu na quote unquote producer, na of course pia nilikuwa niko na ZIFF kwa wakati ule kwa sababu nilikuwa niko kwenye film department yao pia, kwa kuwasaidia kama vile kuvolunteer vile kufanya kazi kwa kuhakikisha screening zinaenda vizuri, kupangilia filamu na vitu kama hivyo, yeah.
Na baada sasa ya kushinda tuzo, mmefurahi, nini mnakiangalia mbele?
Mimi kama mwalimu nianze tu hapo kwamba nategemea kila mwaka tu tunafanya filamu, kwa sababu kila mwaka wanafunzi wana graduate. Unajua hatuishi na wanafunzi ambao wana graduate.
Sasa.
Kwa hiyo kila mwaka tutakuwa tunafanya filamu na kama unajua tutaweza kuingia kwenye ZIFF tena miaka inayofuata, itakuwa ni kitu kizuri kwetu. Kwa hiyo at the end of the day tutaendelea kufanya filamu na tutaendelea kuzisubmit, zikichaguliwa hopefully zitashinda, unajua tunaombea zitashinda, ili pia kuipa recognition shule, kwa sababu at the end of the day ili tasnia ikue, industry ikue, unajua inahitaji wasomi, alafu hatuwezi kuwa peke yetu.
Taji wasomi.
Ndio haya mambo ya kutaka kuwa yani at the end of the day mimi ningeweza kumaliza chuo niseme, unajua ngoja nitengeneze filamu, yani why share nilichokuwa nacho. Of course sio kama najua sana, si yani, lakini hicho hicho kidogo ambacho nakijua nataka ni share na watu wengine wakijue, ili tasnia ikue. Industry isipokuwa, Kunakuwa hamna competition, na kukiwa hamna competition kunakuwa hamna mwamko wa watu kutaka kufanya kitu bora zaidi. Unajua, kwa the end of the day tunataka tuhakikishe tu tunatengeneza filamu bora zaidi, not only kwa ajili ya shule na kwa ajili ya Tanzania. Na of course uzuri ni kwamba filamu hii pia imeweza kuchaguliwa kwenye festival nyingine ambayo iko Marekani, inaitwa Silicon Valley African Film Festival. Kwa hiyo I think itafanyika Oktoba, na tumesubmit kwenye festival nyingine kama almost kama 20. Hatujapata jibu kama zimechaguliwa ama bado, lakini we'll see going forward. Yeah.
Okay. Mlimu approach vipi Lulu mpaka kukubali kuigiza katika filamu hii?
Yeah. Sasa hilo swali atakuwa anajua Asimwe vizuri kwa sababu ni jirani pia.
Ah?
Yeah.
Haswa wenye kazi yenu.
Yes.
Yeah. Lulu tunaishi naye ya karibu tu, anafanya biashara zake Kinondoni na nini, mazoezi anafanya gym ambayo na mimi huwa nafanya mazoezi.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo hakukuwa na ugumu sana. Ya nilivyomfuata nikamwambia hii kwanza itakusaidia wewe mwenyewe, kwa sababu anapigana anafanya nini, lakini hana kumbukumbu zozote, hana kitu chochote.
Okay.
So nikamwambia itakusaidia, nikamconvince na nini, akaelewa. Yeah, alitusaidia. No, hakukuwa na malipo, hakukuwa na chochote. Yeah.
Na baada ya sasa filamu kushinda, mlivyompa taarifa, maana mwenyewe ingekuwepo ndo ingekuwa maongezi yangenoga zaidi, hayupo, labda tumseme alivyopata sasa taarifa kwamba bwana Lulu huku mambo yametiki.
Yeah. Hapo kidogo kulikuwa na mitazamo tofauti kwa sababu kila mtu, unajua sisi wa Tanzania kidogo kila mtu anatazama vya kwake.
Yeah.
So mwingine kwenye mind yake ilivyo kwamba hakuna tuzo yoyote inayotolewa bila hela.
Bila chochote kitu.
Kwa hiyo hapo kidogo kulikuwa na tatizo kidogo.
Okay.
Watu naona wamemwambia bwana, wala wamepata tuzo, kuna hela wamepewa.
ZIFF tuzo kubwa nini?
Tuzo, yeah, lazima kuna hela na nini na nini na nini.
Umepewa hela.
Lakini hakuna chochote yani. Hii ni tuzo tu, sisi tunaipenda hiyo tuzo kwa sababu ni heshima.
Sawa sawa.
Wala hatukufikiria hata chochote yani. Sisi tumetumia gharama zetu kila kitu. At the end of the day hiyo ndio muhimu yani sisi.
Ndio mlichokuwa mnakitafuta.
Yeah.
Sasa yeye alielewa au ilileta mkanganyiko wowote, labda sitaki tena, msinifuate tena, pengine labda mmechukua pesa, mimi hamjanipa hata soda?
No, sijaelewa kwa sababu ngoja tu niseme tu yani, yeah, sijaelewa, lakini hadi hivi sasa hajapokea simu ya kuja.
Yeah, maana wewe ndio ulomfuata kumconvince. Okay.
So sijaelewa nini tatizo.
Okay.
Na jana nilimfuata ofisini kwake nikamwambia bana kuna hivi na hivi na hivi. So inabidi twende asubuhi kwenye interview na nini, akakubali.
Na akakubali.
Lakini asubuhi ilipofika simu hapatikani. Nimejaribu kutafuta hadi kwake, nimefika, nimegonga kimya.
Labda ni mke wa mtu, pengine mume wake anaona bwana alfajiri unaenda wapi?
No, sio mke wa mtu, lakini
Tuzo yenyewe hujapewa hela, ndo tunarudi pale pale.
sio mke wa mtu.
Okay.
Lakini sasa hivi nimemwona kidogo kama ana yeah,
Okay. Kwa hiyo
Unajua
sasa yeah.
yawezekana.
wakati mwingine inakuwa ni uelewa wa na sisi wa Tanzania wengi wanafikiria kwamba inapotoka tuzo, kwa mfano kama hizo tuzo za ZIFF, ZIFF haitoi hela.
Ndio. Okay.
ZIFF inatoa hiki kitu hapa.
Tuzo.
Unaona?
Okay.
Ndio, yani inakupa ile awadi, yani unakutambua kufanya kitu na kutambulika ni kitu kizuri zaidi pale pana watu wa dunia nzima wamekusanyika pale. Wanakutambua. Hiyo uone kama ni kitu kikubwa kuliko hiyo hela unaotaka Yamko ikupe, au ZIFF ikupe. Hata akikupa dola 1000 utaifanyia nini?
Okay.
Sawa, lakini kutokana na hii kutakuwa na mtu atajitokeza mahali fulani, au ataitafuta Yamko, au atamtafuta Asimwe na Amini wale nani, wakitaka kutengeneza picha zingine watajua kwamba kuna watu ambao wana uwezo wa kutengeneza picha fulani nzuri. Kwa hiyo hebu katika crew yangu ngoja niwaite. Yule ambaye labda Lulu, kuna mtu anataka kutengeneza kitu fulani kingine zaidi, yani atajua katika Lulu nimepata you know.
Au pengine akapata hata mapambano ya nje.
Yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu tusitazame sana pesa tunataka kupata binafsi. Lakini vile vile ile sifa unayopata pia ni kitu kitakuja kukusaidia mbele huko katika maisha yako.
Wanasema kazi kwanza alafu pesa baadaye.
Yeah.
Sasa baada ya sasa wanafunzi wameshinda hii tuzo kubwa ya ZIFF, wewe kama mkurugenzi wa chuo Ile kwanza hisia yako tushare furaha uliokuwa nayo na nini sasa mtazamo wako baada ya hii tuzo.
Sisi kwanza tunasema okay, kichwa kimevimba of course.
Kwa mtarajie kupigana vikumbo na watu wengine ambao watakuwa wanafundisha wengine filamu huko.
Kichwa kimepata kupata sio kwa kutambua. Nadhani sasa sisi imetupa changamoto moja kubwa sana kwamba tutafanya kila mwaka kama alivyosema mwalimu, kwa sababu wanatengeneza kila mwaka production zao wanafunzi.
Filamu.
Sasa lakini tulikuwa hatuna uthubutu wa kuzipeleka katika maeneo kama hayo. Sasa hivi nadhani sasa kila mwaka, na tutaingia ZIFF kila mwaka. Tutaingia ZIFF kila mwaka, na ikiwezekana tunaanza kujulikana hivi, itakuwa rahisi pia hata kupata misaada ya aina fulani fulani. Kwa mfano sasa hivi tunashirikiana vizuri sana na wenzetu wa Goethe Institute hapa Tanzania na Afrika Kusini. Wametambua, na Goethe Institute wana tabia ya kwamba kila ZIFF zikishamalizika, kwa sababu wao pia ni sponsors wa ZIFF, huwa wanazichukua hizo filamu wanazionyesha, wanazipanga katika ratiba zao za kuonyesha katika mwaka. Kwa hiyo na hiyo pia wameipanga mwezi Novemba zini
Yes, November.
wataionyesha.
Mwaka huu.
Yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho na sisi tumekichukua kama ni changamoto kwamba katika ufundishaji wetu lazima tutoe kitu ambacho kila mwaka kitakuwa kinakwenda kwenye mashindano. Na kama alivyosema Amini hapa, hizi festivals zipo nyingi duniani, na hii yenyewe tumeshaipeleka sehemu nyingi tu. Kama alivyosema mwezi wa Oktoba tumepata mention huyo bwana ameitwa Marekani, inawezekana akaenda kwa ajili ya kuna ndugu hiyo. Kwa hiyo tutakwenda sehemu nyingi, sio sehemu moja tu. Sisi mwaka, in fact katika mashindano ya vyuo mwaka 80, 90 na, no, 2012 nadhani mimi nilikwenda Ufaransa, walikuwa na vyuo pia mbalimbali vilikusanyika, lakini sisi hatukupeleka production yote, tulipeleka kupeleka paper tu kuzungumza kuhusu African film.
Awesome.
Unaona? Sasa lakini tungechukua nafasi ile ile tukapeleka kazi mojawapo ambayo tumeifanya, nadhani pia tungeweza kujulikana.
Okay.
Kwa hiyo sasa mkakati wetu wa chuo ni huo, wanafunzi kufanya nani, kusoma vizuri, lakini watoe kitu kizuri ambacho kinaweza kuwajenga. Kitatujenga sisi kama chuo, lakini kitawajenga na wao, iwe rahisi.
Wafanyaji hasa hizo kazi. Okay. Mwalimu, umesema karibia kwa haraka haraka, muda unakaribia kututupa mkono.
No.
Kila mwaka wanafunzi wanatengeneza filamu.
Yes.
Lakini uliona nini kwenye filamu ya Lulu? Yaani unajua kuna sometimes wanasema Kiingereza sema kuwa na intuition, labda tu unahisia kwamba hichi kitu kitanifaulisha. Hata kama sio 100%.
Yes.
Filamu wanafunzi wametengeneza nyingi, lakini hii Lulu Pearl of
The Pearl Boxer.
yes naipeleka ukiwa unahisia kwamba itashinda.
Yeah.
Uliona nini?
Kwa hiyo hii ndio mara yangu ya kwanza mimi kufanya filamu na wanafunzi.
Na ndio mara ya kwanza umeshinda.
Yes, na mara ya kwanza kushinda. Kwa hiyo at the end of the day ni hope. Unajua unakuwa na matumaini na unatengeneza kitu kizuri, na of course unaangalia general scope ya filamu Tanzania. Unasema kama filamu zimeweza kuingia kila mwaka, achana na category ya film school, category zingine, sawa. Sisi tuna tofauti gani nazo? If tumeweza kutengeneza kitu chenye quality, sawa, why not put it in the festival? Kwa nini tusiweke katika festival? Kwa hiyo by the end of the day ni matumaini kwamba tunaweza tukaingia. Sasa kushinda hiyo ni issue nyingine.
Yeah.
Matumaini ya kushinda sasa unakuwa nayo tu baada ya kuchaguliwa, unakuwa unaomba tu na dua zako nyingi sana, lakini at the end of the day ni yale tu kwamba kama una kitu cha quality, jiamini.
Ukishajidefend pale.
Present filamu yako kwenye festivals, na kama anavyosema Mr. Ngahyoma, at the end of the day sio swala tu la kushinda. Sometimes kuandika tu pale official selection ya festival fulani. Jana nimeangalia filamu moja lakini ina selection zaidi ya 50 festival mbalimbali duniani. Sasa filamu kama ama producer kama director kama huyo atakapopata selection kama hizo, watu wanamtafuta kimataifa. Yeah.
Ambacho ndo kitu ambacho nyinyi
Tunakikimbizia, yeah, ni kujulikana zaidi.
Okay. Okay. Asimwe, muda umetupa mkono. Sasa nini unalenga mbeleni? Usha graduate, ushashinda ZIFF, sasa moyo umetulia. Tutarajie nini kutoka kwako?
Tunajiandaa, tunaandaa, tunatarajia kufanya documentary nyingine nyingi.
Na timu yako hiyo ambayo mmegraduate wote?
Yeah. Yaani nachoshukuru Mungu nimepata crew. Sababu kitu ambacho kilikuwa kinasumbua ni crew. Ndo unakuta mtu sasa inabidi uwe producer wewe, director wewe, cameraman wewe, editor wewe
Sawa sawa.
Kila kitu wewe.
na lakini this time nina crew ambayo kila mtu anaweza kuperform task yake kwa umakini kabisa yani.
Sponsor wa nini wewe? Okay.
Kwa hiyo niko vizuri yani sina.
Na umejipanga sasa kununiwa na tayari ambao watu wenye majina yao huko mtaani? Manake kama unaleta mapinduzi unajipanga na vita, umejiandaa.
Ano, mi wale sipambani, sina mtu wa kupambana naye. Mimi tuna yeah, just tu kushirikiana na watu tufanye tu vitu vizuri.
Okay, wewe ni Asimwe.
Yeah.
Hakuna mapambano kwenye hivi vitu. Ukipambana kwa sababu hata yule ambaye unamuona hajasoma, hajafanya nini, lakini kuna kitu anajua kuliko wewe.
Anacho.
So ni just tu kushirikiana ili kufanya kazi vizuri.
Okay.
Yeah.
Kushirikiana kwenye kuibua pia vipaji vipya, maanake ndicho
Yes.
Yeah.
yaani Watanzania tunakionacho. Sio kwamba unajua hata leo Rambo akitoa movie tutazitazama. Shaona akitoa Schwarzenegger tutatazama.
Yeah.
Pamoja na kutoa vipaji vipya.
Yeah.
Okay. Mkurugenzi, muda umetutupa mkono. Nashukuru sana kwa kufika.
Asante sana.
Kwa kumalizia tu, chuo kiko sehemu gani?
Buguruni Malapa.
Tupo Buguruni Malapa katika majengo ya YWCA.
Okay.
Tupo pale. Tunawakaribisha hata wafanyakazi ambao pia tunaweza kuwa coach katika vitu fulani fulani baadhi fulani.
Asante. Shangaa ama tasnia faster. Na mtazamaji, mimi nakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi toka Morning Trumpet ulivyoanza pale saa 1 kamili, na wageni wangu ni kutoka Chuo cha Sanaa na Mawasiliano, na chenyewe kinahusiana na masuala ya film production, kutengeneza filamu, na hongera kwao, wameshinda tuzo ya ZIFF kutokana na movie inaitwa Lulu The Pearl Boxer, na tunatakia kila la heri, na hii pia ikawa chachu kwa watu wengine wanaotutizama ama tayari wale manguli wa movie kujifikiria kuna nini kinakuja, kuna nini tunakosea, nini tufanye kuzidi kuboresha filamu zetu na tasnia kwa ujumla. Mimi naitwa Sofia Kilomanga na kushukuru toka pale nilipokusomea taarifa ya habari, na mpaka sasa tunamaliza na mada ya siku ya leo, lakini tu nakutakia weekend njema na kila la heri.